Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwenye zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Esma. Esma bana ameweza kukubali kitu ambacho amekifanya mwanadada Fahyma. Wanasema kwamba Fahyma bana kwenye upande wa kuvaa hauna mpinzani. Fahyma mwenyewe Fahyma anakwambia huu mwezi mpaka mtaomba razi kwa sababu kashamua na ameutenga kuwa ndo mwezi wake pekee ambao yeye anatumia kusherehekea siku yake kumkumbu ya kuzaliwa. Yaani hii haijawahi kutokea before. Anakwambia anaifanya hivi ni kwa sababu this time ana furaha sana. Na ukijiuliza furaha inatoka wapi, basi furaha ni kwa sababu dada huyu yupo na Rayvanny, ameshamrudisha kwenye nyumba yake, kwenye mikono yake. Ndio maana maphotoshoot kama haya yanakuwa ni mengi kwelikweli. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba hapa huyu dada kile kitu ambacho Rayvanny alikuwa akilalamika kwamba anapenda sana maphotoshoot, basi ndio imeanza kudhihirika kwelikweli. Baada ya kurudiana na Rayvanny, naona photoshoot zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Zamani wanasema kwamba alikuwa akifanya photoshoot, lakini kipindi ambacho alikuwa ameachana na Rayvanny alikuwa anafanya photoshoot, lakini hazikuwa za gharama kama ambavyo zilivyo kwa sasa. Sasa hivi wanasema kwamba anatumia pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha ana posti, anajitengeneza, anafanya nini ili tu aonekane kapendeza. Sasa yeye ameweza kuposti hizo picha ambazo yupo kavaa, amevaa nguo ambayo inafanania na nguo ya Kim Kardashian. Yeye mwenyewe akawa amepost kwenye page yake ya Instagram, na watu wanasema kwamba fundi wake pia akajitahidi sana, kwa sababu mara nyingi watu ambao huwa wanajaribu kuiga fashion za watu wa nje huwa wanafeli kweli kweli, hawapendezi kama ambavyo wale wahusika wakuu wanakuwa wamependeza. Sasa mwanadada Fahyma yeye kidogo ukiangalia hadi watu wengi kwenye comments wanamsifia kwamba umependeza kuliko hata Kim mwenyewe, yani Kim Kardashian umemkalisha. Sasa Esma amekuja hapo kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Fahyvanny na akaja akamwambia kwamba kwa nini unapenda kutusumbua lakini dogo? Kwa nini unapenda sana kutusumbua we dogo? Naona umeamua kweli kweli huu mwaka umeamua kutunyosha hadi sio poa. Lakini mwanadada Fahyma akamjibu mwanadada Esma kwa kumwambia kwamba hapana, hapana tu, huu mwezi naombeni mnivumilie. Huu mwezi naombeni mnivumilie. Kwa maana yake inaonekana sio kwamba anaishia leo, sio kwamba anaishia kesho, sio kwamba anaishia, yani yeye huu mwezi mzima toka umeingia mwezi wa 7 akaanza kutuahidi kwamba utakuwa ni mwezi wake wa kumbukumbu ya kuzaliwa, basi anakuambia tuendelee kumvumilia tu hivyo hivyo, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja ambavyo huenda vikaja vikatusumbua zaidi ya hivi ambavyo tunaviona anatufanyia. Wasema that's true, huu ni ukweli kabisa. Esma anamsumbua nani? Sabongo hakuna kama Gigi kwenye kuvaa. Ile habari nyingine. Huyu hapa namuona Gigy Money ndo mwanamke ambaye anajua kuvaa kuliko mwanamke mwingine. Huyo sio kwamba Esma Mrs. Jembe ndo sifa zetu watu wafupi. Fahyvanny naona anafurahia kweli kweli kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Wasi kwamba anapendwa, that's why leo huu mwezi ameamua kutuonyeshea kwamba yeye anajua kuvaa. Wasi kwamba kwa huyo ni Gigi. Wasi kumbe hata wewe umeona. Wasi kwamba true kabisa, Esma atupumzishe huyu dada, maana amekuwa na vitu vingi mpaka anaboa sasa. Jamani, mwambie atupumzishe basi. Wasi kwamba haya bana, huu mwezi naona hatupumui kabisa. Kila napopita nakutana na mdogo wake na Kim au Fahyvanny. Wasi kwamba Kim kama Kim, lakini ni Fahyvanny. Wasi kwamba mbona kama vile huyu dada analazimisha kutrend kwa lazima. Wasi kwamba jamani, umeupania kwa kweli saa huu mwezi. Umependeza mama, hata waseme fake, iko smart kushinda hiyo OG. Wasi kwamba sasa jamani, nombeni mnielewe, huyu dada naona kakamia kweli kweli hii show. Hii show kaizikamia sana. Wasi kwamba Esma, mwambie ndugu yako atupumzishe, tumeshamchoka sasa.
Anakuelekea hapana, kwa kweli imekuwa ni too much. Anakuelekea imekuwa ni too much. Mwambie tumeshamchoka, atupumzishe kwanza. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo watu wanakuambia mwambie atupumzishe, mwambie atupumzishe, lakini sisi tunasema acha acha wa enjoy. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasi kwamba shida sio kupendeza. Shida wewe sio mbunifu wa mavazi. Yaani vitu vingi vyako vyote unakuwa unaiga tu. Mara nyingi umekuwa ni mtu wa kuiga. Umekuwa ni mtu wa kuiga kila kitu. Uko vizuri lakini ila jitahidi sana uwe na wewe mbunifu wa vitu vyako. Umependeza by the way, umependeza sana. Lakini sasa jitahidi sana uwe na vitu vyako na wewe. Wasi kwamba mwaka huu naona furaha baada ya kurudiana na Rayvanny imekuwa juu sana. Ndio maana unajitahidi sana, unajitahidi kweli kweli kuweza unajitahidi kweli kweli ili uweze tu kufanania na kaandika nini hapa? Wasa kwamba Fahyma umependeza sana. Nadhani kwa sasa wewe ndo mwanamke pekee unajua kuvaa vizuri kuliko mwanamke mwingine yeyote hapa Tanzania. Kwenye upande wa kuvaaji nakupa big up sana. Wasi kwamba kwa kweli wewe ni mrembo na umependeza sana. Fahyma nakupenda mno. Mungu akupe umri mrefu ili niendelee kukuona siku zote na kuhitaji niendelee kukutazama na kukuona na kujifunza vitu vingi na kutoka kwako. Big up sana na Mungu akupe umri mrefu dada yangu kipenzi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha.